Baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutangaza rasmi taarifa ya kuachana na Haji Sunday Manara ambaye alikuwa ni ofisa habari wa klabu hiyo. Alikuwa ofisa habari pia wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Young Africans, ambaye huyu amekuwa akifuatilia taarifa mbalimbali, lakini pia akiendelea kutoa pongezi na kuonesha weledi wake katika utendaji wa kazi. Namzungumzia Dismas Teni ambaye ni mwanachama na shabiki wa klabu ya Young Africans, lakini pia yeye pamoja na hapo pia ni mtu wa mambo ya habari, kwa maana ya anaendelea kufuatilia taarifa hizi mbalimbali, na hivyo kupitia kwenye ukurasa wake rasmi amemtakia kila lilalo heri kwa Haji Sunday Manara na ameandika all the best Haji, kazi yako umeifanya ipasavyo, huna deni kwa mashabiki na wa watu wa timu yako, wapenda kandanda wengine, ulikuwa zaidi ya msemaji bora, kila laheri kwenye majukumu yako mapya. Akiwa ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ameandika Haji football, akiwa anaonyesha kuna kama masikitiko fulani juu yake, akimtakia kila lililo la heri na kuonesha uungwana. Hii ni moja kati ya message kubwa sana, na nimepita pita pia hata kwa Nugers, lakini sidhani kama kuna hii wish ambayo imeweza kutoka kwa Dismas Teni ambaye kwa kiasi kikubwa naye ametumia ujasiri mkubwa kuweza kuandika maneno hayo kwenye ukurasa wake wa Instagram akitaka ama akionyesha uungwana na heri aliyomtakia ofisa habari Haji Sunday Manara ambaye alikuwa ni ofisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na hivi sasa ni Ezekiel Kamwaga mkongwe. Hiyo ni heshima yake, lazima pia tumpe kwa sababu ni mtu aliyetumika katika uwanda wa habari kwa miaka zaidi ya 15, lakini pia alishawahi kuwa ofisa habari wa klabu ya Simba katika miaka kadhaa iliyopita. Alishakuwa kaimu katibu mkuu wa klabu hiyo, na hivyo pia ni mtu ambaye unaweza ukasema amekuwa ama alikuwepo na wakati mzuri sana katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo amerejea kwa miezi miwili kabla hawajafanya mchakato wa jumla kuweza kufahamu nani atakuwa ofisa habari kwa wakati mwingine wote. Lakini kupitia kwenye ukurasa wa Nuga sijashuhudia wala kuona chochote alichokiandika, kwa maana kama sehemu ya wish. Kwa nimetazama kwa Dismas Teni, mwandamizi huyu na ni mwandishi pia ambaye naye ana muda mrefu katika uandishi, ametumia nafasi hiyo kuweza kumtakia kila lililo heri Haji Manara, na kwa kiasi kikubwa pia mitazamo mbalimbali ya wadau wa soka na wenyewe pia wameweza kumtakia heri Haji Manara katika majukumu yake mengine. Hii ni mara baada pia ya kuweza kuondoka ama kuachishwa kazi kwa barua ya Simba iliyokuwa imeandikwa mapema hiyo jana na kumtangaza Ezekiel Kamwaga kama ofisa habari anayekaimu ndani ya miezi miwili, wakati mchakato mzima ukifanyika wa kuweza kumpata ofisa habari wa moja kwa moja ambaye kwa kiasi kikubwa naye pia atakuja kuingia katika misingi ambayo itakuwa imetengenezwa katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yote kwa yote, nadhani ni nyakati bora sana na nzuri za kuweza kutazama ni nini na wapi ambako kila kitu kinaweza kuchukua nafasi na kuangalia mwenendo mzuri wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kadiri ambavyo wao wenyewe pia wanatazamia kitu gani ambacho kinafaa zaidi kwenye mwenendo wa klabu kwa maana ya idara nzima ya habari na mawasiliano, lakini ni kitu gani ambacho kinafaa kwa maana kwenye uelekeo wa yale ambayo kila mmoja angetamani kuweza kuyasikia kutoka kwenye klabu hiyo, lakini pia kila mmoja angetamani kuona ni kitu gani ambacho kipo kama mwenendo wa mkubwa wa kile ambacho kime kuwa kikichukua nafasi na mengine mbalimbali. Sio mara moja au mbili nimeandika wazi na namna ambavyo umependa utendaji wako wa kazi, nimekusifu hadharani na baadhi ya njia. Huyu anaandika Aman Martin, nitakusifu tena nikitakushukuru, wewe ni mwanadamu hujakamilika. Kuna mahala umewahi kuteleza ukakosea watu, lakini hilo halifuti alama yako kubwa kwenye mpira wetu. Huyu ama haya maneno anamweleza Haji Manara. Kaka, asante kwa kila kitu, asante kwa burudani, asante hata kwa mineno yako ya shombo ambayo mimi kama shabiki kwa sasa ikikera, lakini hiyo ndio tamu ya mpira. Asante Haji Sunday Manara, asante Bugatti, asante Dela Boss, asante Semaji. Nenda kwenye hatua nyingine za mapambano ya maisha yako, kifua mbele, ulitimiza wajibu wako kwa timu yako, uliongeza hamasa kwenye mpira wetu, una minyota kibao begani mwako kaka, salute. Haya ni maneno aliyoandika Amani Martin kama sehemu ya kumwaga na kumtakia heri Haji Sunday Manara. Wako wengi kweli kweli ambao wamemtakia heri na wakionyesha kile ambacho Ni kama appreciation wanasema wazungu, ama kukubaliana na kazi kubwa ambayo ameshawahi kuifanya kwa maana ya nyakati zake wakati akiwepo katika klabu hiyo na mengine mbalimbali ambayo alishawahi kuyafanya katika nyakati zake na wakati wake ambao alihudumu kama msemaji na mengine mbalimbali. Mashabiki wa Tanzania kusahau hawajambo se, yani namna Manara alivyokuwa akihamasisha mashabiki. Kuna wakati mashabiki wa Simba walikata tamaa, lakini Manara akawapa ujasiri, mashabiki wakaanza kujitokeza kwa wingi. Sasa ndio timu inayoingiza mashabiki wengi uwanjani kuliko timu nyingine, wakati Manara akiwa Simba. Je, itatokea mtu kama Manara au Manara ni mmoja tu? Ni swala la kujiuliza na kuendelea kujiuliza, lakini haiwezekani pia kwa maana ya kutokea vile vile, lakini kwa uhakika zaidi ni kwamba kila kitu kinaweza kuwa katika uelekeo ambao unafaa, lakini sio katika ule uelekeo ambao wengi wanautamania, kwa maana kumuona Ezekiel Kamwaga ndani ya Manara ama Manara ndani ya Ezekiel Kamwaga ni kitu ambacho hakiwezekani kwa aina na falsafa ya uendeshaji wake. Ni mtu ambaye ana ustaarabu na mengine tofauti tofauti yakitajwa, lakini ukubwa ndo huo. Na unamkumbuka Haji kwa kazi yake kubwa aliyoifanya akiwa Simba hata na Taifa Stars, kwanza kwa kuaminisha mashabiki wa soka kuwa lolote linawezekana kwa Mkapa, hatoki mtu, hata Man City na Barcelona. Kauli mbiu zake zilinikosha mno: this is Simba, this is next level, do or die, do or die season 2, iga ufe, ama zao ama zetu, pamoja na majina aliyojipachika kama Bugatti, De La Boss na kadhalika. Wewe utamkumbuka kwa lipi? Bugatti, De La Boss, Haji Sunday Manara ambaye hivi sasa ni aliyekuwa ofisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Inawezekana kuna watu walikuwa wanatamania haya yatokee ili mwisho wa siku kwa kiasi kikubwa pia waone ni kitu gani ambacho hali itakuwaje, mambo yatakwendaje na kila kitu kwenye mstari wake, nini kitakaa vipi na nini kitakaa katika njia gani. Ni mambo ambayo kila mmoja angekuwa na mtazamo wake kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa katika mwenendo ama mwelekeo huo ambao umetazamiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini yote kwa yote mwenendo ndo huo na mambo ndo hayo, na kwa mwisho wa siku pia unaangalia mambo yanavyokwenda na kila kitu ambavyo kinaendelea kuchukua nafasi na kuwa katika mwelekeo ambao kila mmoja anaweza kutazamia na kutoa mtazamo wake juu ya hilo na bila mgawanyiko wala wasiwasi wa aina yoyote ile. Kwa hiyo na mimi pia nimtakie kila laheri Haji kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Kila tunapomaliza mechi, Haji aliandika, kila tunapomaliza mechi yoyote ile ya Simba, neno langu la kwanza baada ya matokeo yote yale ni alhamdulillah. Na wanaofuatilia page hii watatambua hilo. Kwangu neno hilo ndio msamiati ninaotumia mara nyingi zaidi, na hufanya hivi kwa kila jambo, liwe jema au baya. Yes, neno langu ni moja tu, alhamdulillah. Kila laheri mwamba, there is always next time, Haji Manara. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo huenda, hivyo ndivyo ambavyo taarifa huwa na mambo yalikuwa kwa namna hiyo. Haji Manara amepata mrithi wa Simba ambaye ni Ezekiel Kamwaga. Kamwaga aliwahi kuhudumu katika nafasi hiyo, baadaye kuwa katibu mkuu kabla ya kuondoka katika klabu ya Simba. Hayo ni mambo ambayo hutokea na kwa kiasi kikubwa kila kitu huwa na nafasi yake. Niseme kila laheri tena